Kwa majina mimi ni Lamek Muga, incoming MCA Lower Savannah 2027. Na nimeamua nikiwa hapa Lower Savannah tunataka tuweke rehab center, sababu nimeona vijana wenzangu wanapigana na mambo ya drug addiction, wengine wanashindwa hata kufanya ile tendo la ndoa, sababu unajua too much tar in your blood system, huwezi fanya tendo la ndoa. Na pia ndugu yako akiwa mlevi, hautamfukuza juu ya ulevi, lazima utafute venye utakaa na ndugu yako. Mr. Speaker, mimi kama kijana wa Kenya, na leo hii nawatangazia wazi, nimeamua najaribu kudevelop my political career na siogopi, kila mtu huanza na mahali. Mr. Speaker, hii narrative ya kuendeleza two term na one term, mimi nimekaa nikajiuliza, whose agenda am I propelling and who is benefiting on my behalf, Mr. Speaker? Mr. Speaker, mtu ananiambia one term, niseme one term. Wewe unajua ukisema one term kuna mtu anakufund. Sisi kama vijana ambao tuko hapa bunge la wananchi Jacaranda, Mr. Speaker, control the house. Sisi kama wanabunge la Jacaranda vijana, how are we benefiting from one term narrative? Wewe unatumia vijana, unaenda pale US, unaongelesha watu, unakuwa funded, alafu unaendeleza narrative ya DCP, sijui sikiza ground one term. Sisi kama vijana, leo ulikuwa hapa Tawala, si ungekuja huku pia uchukue vijana kama 20 kama we ni mwanaume, tuone. Unaenda radio unasema venye we unaweza saidia watu na sauti. Bwana, watu washaikuwa na hiyo sauti, haijawahi fika. Nakuja kwa mambo ya two term. Mr. Speaker, for the longest time mimi nimeshinda kwa maandamano ya ODM. 2017 mtu aliuawa kando yangu pale Migori, kijana mdogo zaidi, hakuwa compensated. 2022 sisi tulipinga uongozi ya Ruto pale Kisii, vijana wengi waliumia, hakuna mtu alikuwa compensated. 2027, 2024 hii strike ya Gen Z, I was done with my course but nilikuwa Kisii. Sisi tukapinga hii mambo ya finance bill nikiwa Kisii. Kuna watu walipata madhara. Baadaye tuliona tu watoto wao ndio walienda EALA, watoto wao ndio walipewa ministry. Na kama umekuwa hapa Kenya, mnakumbuka Mutula Kilonzo? Mutula Kilonzo alipokufa, watoto wake walitafutiwa nyadhifa katika serikali. Wewe baba yako kama alikufa, ulitafutiwa nini? They are just wana continue na the same narrative. Wacheni sasa niwaambie vijana, kuna historia ambayo haikuandikwa katika kitabu. Post independence, pale Kenya ilipopata uhuru, wale watoto ambao baba yao walikuwa chief ndio walikuwa wanakubaliwa kwenda shule. Kama baba yako hakuwa chief, hakuwa anafanya home guarding, wewe ungepata nafasi. Ikaenda Wakenya wakaerevuka, wakaleta shule. Sahii unasikia hii mambo ya education is the key to success. Hapana, apart from education pia unahitaji connection. Mimi naongelesha hapa vijana from my heart, mjue ni nini tunataka. Sahii wanatuuzia mambo ya two term na unaona kidogo kidogo watoto wao washaleta kwa picture. Wewe nani atakuleta kwa picture? Na mimi nimekuwa mwanachama cha ODM tena naipenda zaidi, but it is not serving my interest. Sahii nyinyi hapa si mnajua nataka MCA Lower Savannah.
Unataka.
Niko na 1 million yenye nitapea Ladwa nipewe ticket.
Hauna.
Niko nayo.
Hauna.
Na ODM inaweza nipea ticket bila kuwa na hongo.
Hauna.
Na hiyo sasa mnataka kuniambia ati ninachukia ODM?
Uko right.
Eh?
Uko right.
Na mimi ni Mjaluo na yule mtu anasimamia mambo ya ticket hapa si kabila atanipea.
Hawezi.
Ndio maana mimi nawaambia vijana, mimi hapa chini, hapa chini, hapa chini naenda kufanya mambo yangu.
Sisi tumesimama na wewe
Huko juu nyinyi mudecide, lakini mimi nakuja na new term. Mali itatu accommodate sisi kama vijana. Uingie kwa county unaweza win tender, wewe pia ukuwe part of the system. Not that wewe kwa basi ati wewe ndio gurudumu. Wewe ndio unatumika kukanyaga mtu anapita.
Na mtu amekaa.
Saa hii Tunasema Sifuna na Babu ni vijana wenzetu. But what narrative are they selling to you? Wewe kama mwananchi unasikia anasema kwa rally, mimi ndio SG. We alafu nikikuuliza hapa, mbona una support Sifuna ati ananipigania? Kwani we pia unataka SG? Vijana tuko pamoja. Let's know what we want.
Tuko pamoja na wewe.
Unaona? Ndio maana mimi hapa chini simameni na mimi. We are going to try. Na baba mshike sura yangu siku moja. We might not reach that 100%, but they must know. Sisi wenye wakiona video zetu wanapita. Hawataki hata kuwatch, hata hawataki kusikia maneno. Ndio maana mimi naambia Ruto, Tumewasupport for a very long time, but mumetusaliti.
Wanasema ni kelele.
Hii uongozi unapata kijana ni pesa kidogo hana. Kijana, unajua ukiona mtu ameiba chakula, huyo si mwizi. That person with personal problems. Unaona? Unaona? Huyo anafungwa very fast. Lakini mtu akiiba million kutoka Ports Authority, ako na Orengo ni lawyer, Otiende Amollo ashakuwa lawyer yake, hadi yule Paul Muite ashakuwa lawyer. Huyo mtu atafungwa? Hizo ndio vitu mimi naona ambazo ni mbaya kwenye serikali. Na mimi hapa bungeni msinione ati nimewaasi. Nimeamua kuface my